Kwanza nashukuru kwa kupokea taarifa hii, lakini pia mimi niwape pole familia ya Kibonde kwa ujumla, lakini pia niwape pole pia familia ya Clouds Media kwa sababu wametoka kwenye kipindi kigumu sana na wapo katika kipindi kigumu sana sana sana. Hakuna anaweza kujua maumivu ya hawa watu, familia ya Kibonde pamoja na familia hii ya Clouds. Mungu ndio anayejua. Ya taarifa za msiba kiukweli, nimeamka asubuhi nilipata kwenye message. Kuna mtu alinitumia message kwamba Bwana Frank Kibonde amefariki. Nilishtuka mimi binafsi kwa sababu Kibonde mimi ni kama rafiki yangu, kakaangu, na ukizingatia hata kwenye harusi yangu yeye alikuwa ni MC. Yeah. Mimi mara mwisho nimewasiliana na Kibonde, nakumbuka baada ya kuposti, kuna kitu nilikiposti, Kibonde akanipigia simu akanambia, hizi taarifa unazoziona kwenye mitandao kwamba umeposti umepata watoto mapacha ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Akaniambia bwana, baraka zetu hizo bwana, si unajua? Nikamwambia basi mimi naingia kwenye kipindi jioni, nitapiga kelele, nitaambia bwana kwamba jamaa huyu amepata mapacha bwana. Lakini baada hapo siku siwezi kuzungumza hata sasa hivi.
Okay, Clouds, lakini pia medias nyingi au na waandishi wa habari wamepata pigo kubwa sana baada ya kuondokewa na huyu mtu.
Yeah.
Una neno gani ambalo unaweza kulisema kwao?
Kipindi hiki ni kigumu kweli, lakini tunahitaji msaada sana wa Mungu kwa sababu hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipanga likawa halina sababu. Na chochote ambacho sisi wanadamu tunakionaga huwa tunaweza kuwa tuna mawazo tu ya sisi wenyewe kama wanadamu, tusiwe na mawazo yale ya Mungu kwamba Mungu anawaza nini. Na ndio maana kipindi hiki unaweza kukuta mtu tu wengine wanakufa kwa sababu ya fulani amekufa, lakini pia magonjwa yataibuka, mtu atapata pressure, hivyo watu watalia. Lakini ni kwa sababu tunalia kwa sababu ya mazoea ambayo wanadamu tunayo juu ya watu wetu au juu ya maisha ambayo tunaishi. Lakini Mungu anapokuwa anapanga jambo lake kunakuwa na makusudi. So ni kipindi ambacho kigumu kwao, lakini kikubwa wamwamini tu Mungu kwa sababu faraja kubwa inatoka kwa Mungu, na Mungu ndiye ana makusudi yote haya. Yeah.
Kitu gani special kwake ambacho amekuachia wewe?
Ameniacha mimi kikubwa ni kwenye harusi, yeye nilikuwa ni MC kwenye harusi yangu. So nitakuwa namkumbuka kadri nitakapokuwa naangalia ile kazi, I mean ile harusi naenda alisherehesha, kwa sababu brother mimi kwa kweli nilikuwa navutiwa naye tu before kwa namna ushereheshaji. So hiyo ni kumbukumbu ambayo naamini haitofutika, itaishi na itaishi. Yeah.
Kitu gani ni special sana ambacho unahisi hakiwezi kupatikana kwa mtu mwingine, kilikuwa kwake peke yake?
Wanahabari wake ulikuwa ni tofauti na wengine. Wanahabari wake alikuwa hauleti kwa masikitiko makubwa sana, kwa kuwaza sana, ana namna ya ucheshi. Na wengi wanafahamu hivyo Frank Kibonde alikuwa ni mcheshi hata katika kipindi chake cha Jahazi. Rafiki zake, ndugu zake, kama sisi rafiki zake tuko kwenye wakati mgumu, lakini kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu atupe faraja ya kutosha katika kipindi hiki kigumu. Sana sana pia kwa watoto zake sana sana sana. Yeah.
Watoto wake, kwa sababu ameacha watoto.
Taarifa ulizipata ukiwa wapi na ulikuwa katika situation gani baada ya kupata taarifa?
Kwanza nashukuru kwa kupokea taarifa hii, lakini pia mimi niwape pole familia ya Kibonde kwa ujumla, lakini pia niwape pole pia familia ya Clouds Media kwa sababu wametoka kwenye kipindi kigumu sana na wapo katika kipindi kigumu sana sana sana. Hakuna anaweza kujua maumivu ya hawa watu, familia ya Kibonde pamoja na familia hii ya Clouds. Mungu ndio anayejua. Ya taarifa za msiba kiukweli, nimeamka asubuhi nilipata kwenye message. Kuna mtu alinitumia message kwamba Bwana Frank Kibonde amefariki. Nilishtuka mimi binafsi kwa sababu Kibonde mimi ni kama rafiki yangu, kakaangu, na ukizingatia hata kwenye harusi yangu yeye alikuwa ni MC. Yeah. Mimi mara mwisho nimewasiliana na Kibonde, nakumbuka baada ya kuposti, kuna Kuna kitu nilikiposti, Kibonde akanipigia simu akanambia, hizi taarifa unazoziona kwenye mitandao kwamba umeposti umepata watoto mapacha ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Akaniambia bwana, baraka zetu hizo bwana. Si unajua? Nikamwambia eh, basi mimi naingia kwenye kipindi jioni nitapiga kelele, nitaambia bwana kwamba jamaa huyu amepata mapacha bwana, unaona. Lakini baada hapo siku siwezi kuzungumza hata sasa hivi.
Okay, Clouds, lakini pia medias nyingi au na waandishi wa habari wamepata pigo kubwa sana baada ya kuondokewa na huyu mtu.
Yeah.
Una neno gani ambalo unaweza kulisema kwao?
Kipindi hiki ni kigumu kweli, lakini tunahitaji msaada sana wa Mungu kwa sababu hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipanga likawa halina sababu. Na chochote ambacho sisi wanadamu tunakionaga huwa tunaweza kuwa tuna mawazo tu ya sisi wenyewe kama wanadamu, tusiwe na mawazo yale ya Mungu kwamba Mungu anawaza nini. Na ndio maana kipindi hiki unakuta unaweza kukuta mtu tu wengine wanakufa kwa sababu fulani amekufa, lakini pia magonjwa yataibuka, mtu atapata pressure, hivyo watu watalia. Lakini ni kwa sababu tunalia kwa sababu ya mazoea ambayo wanadamu tunayo juu ya watu wetu au juu ya maisha ambayo tunaishi. Lakini Mungu anapokuwa anapanga jambo lake kunakuwa na makusudi. So ni kipindi ambacho kigumu kwao, lakini kikubwa wamwamini tu Mungu kwa sababu faraja kubwa inatoka kwa Mungu na Mungu ndiye ana makusudi yote haya. Yeah.
Kitu gani special kwake ambacho amekuachia wewe?
Ameniacha mimi kikubwa ni kwenye harusi, yeye nilikuwa ni MC kwenye harusi yangu. So nitakuwa namkumbuka kadri nitakapokuwa naangalia ile kazi, I mean ile harusi, na ndio alisherehesha kwa sababu brother mimi kwa kweli nilikuwa navutiwa naye tu before kwa namna ushereheshaji. So hiyo ni kumbukumbu ambayo naamini haitofutika, itaishi na itaishi. Yeah.
Kitu gani ni special sana ambacho unahisi hakiwezi kupatikana kwa mtu mwingine, kilikuwa kwake peke yake?
Wanahabari wake ulikuwa ni tofauti na wengine. Wanahabari wake alikuwa hauleti kwa masikitiko makubwa sana, kwa kuwaza sana, ana namna ya ucheshi. Na wengi wanafahamu hivyo Frank Kibonde alikuwa ni mcheshi hata katika kipindi chake cha Jahazi. Rafiki zake, ndugu zake, kama sisi rafiki zake tuko kwenye wakati mgumu, lakini kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu atupe faraja ya kutosha katika kipindi hiki kigumu. Sana sana pia kwa watoto zake sana sana sana. Yeah.
Watoto wake, kwa sababu ameacha watoto na.
Taarifa ulizipata ukiwa wapi na ulikuwa katika situation gani baada ya kupata taarifa?
Kwanza nashukuru kwa kupokea taarifa hii, lakini pia mimi niwape pole familia ya Kibonde kwa ujumla, lakini pia niwape pole pia familia ya Clouds Media kwa sababu wametoka kwenye kipindi kigumu sana na wapo katika kipindi kigumu sana sana sana. Hakuna anaweza kujua maumivu ya hawa watu, familia ya Kibonde pamoja na familia hii ya Clouds. Mungu ndio anayejua. Ya taarifa za msiba kiukweli, nimeamka asubuhi nilipata kwenye message. Kuna mtu alinitumia message kwamba Bwana Frank Kibonde amefariki. Nilishtuka mimi binafsi kwa sababu Kibonde mimi ni kama rafiki yangu, kakaangu, na ukizingatia hata kwenye harusi yangu yeye alikuwa ni MC. Yeah. Mimi mara mwisho nimewasiliana na Kibonde, nakumbuka baada ya kuposti kuna kitu nilikiposti, Kibonde akanipigia simu akanambia, hizi taarifa unazoziona kwenye mitandao kwamba umeposti umepata watoto mapacha ni kweli? Nikamwambia ni kweli. Akaniambia bwana, baraka zetu hizo bwana, si unajua? Nikamwambia eh, basi mimi naingia kwenye kipindi jioni nitapiga kelele, nitaambia bwana kwamba jamaa huyu amepata mapacha bwana, unaona. Lakini baada hapo siku siwezi kuzungumza hata sasa hivi.
Okay, Clouds, lakini pia medias nyingi au na waandishi wa habari wamepata pigo kubwa sana baada ya kuondokewa na huyu mtu.
Yeah.
Una neno gani ambalo unaweza kulisema kwao?
Kipindi hiki ni kigumu kweli, lakini tunahitaji msaada sana wa Mungu kwa sababu hakuna jambo ambalo Mwenyezi Mungu analipanga likawa halina sababu. Na chochote ambacho sisi wanadamu tunakionaga huwa tunaweza kuwa tuna mawazo tu ya sisi wenyewe kama wanadamu, tusiwe na mawazo yale ya Mungu kwamba Mungu anawaza nini. Na ndio maana kipindi hiki unakuta unaweza kukuta mtu tu wengine wanakufa kwa sababu fulani amekufa, lakini pia magonjwa yataibuka, mtu atapata pressure, hivyo watu watalia. Lakini ni kwa sababu tunalia Kwa sababu ya mazoea ambayo wanadamu tunayo juu ya watu wetu au juu ya maisha ambayo tunaishi. Lakini Mungu anapokuwa anapanga jambo lake kunakuwa na makusudi. So ni kipindi ambacho kigumu kwao, lakini kikubwa wamwamini tu Mungu kwa sababu faraja kubwa inatoka kwa Mungu na Mungu ndiye ana makusudi yote haya. Yeah.
Kitu gani special kwake ambacho amekuachia wewe?
Ameniacha mimi kikubwa ni kwenye harusi, yeye nilikuwa ni MC kwenye harusi yangu. So nitakuwa namkumbuka kadri nitakapokuwa naangalia ile kazi, I mean ile harusi, na ndio alisherehesha kwa sababu brother mimi kwa kweli nilikuwa navutiwa naye tu before kwa namna ushereheshaji. So hiyo ni kumbukumbu ambayo naamini haitofutika, itaishi na itaishi. Yeah.
Kitu gani ni special sana ambacho unahisi hakiwezi kupatikana kwa mtu mwingine, kilikuwa kwake peke yake?
Wanahabari wake ulikuwa ni tofauti na wengine. Wanahabari wake alikuwa hauleti kwa masikitiko makubwa sana, kwa kuwaza sana, ana namna ya ucheshi. Na wengi wanafahamu hivyo Frank Kibonde alikuwa ni mcheshi hata katika kipindi chake cha Jahazi. Rafiki zake, ndugu zake, kama sisi rafiki zake tuko kwenye wakati mgumu, lakini kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu tu atupe faraja ya kutosha katika kipindi hiki kigumu. Sana sana pia kwa watoto zake sana sana sana. Yeah.
Watoto wake kwa sababu ameacha watoto na.
Heshima inasimamiwa na kijana Ephraim, dada mkubwa wa Ephraim pia.
Okay, kwanza pole kwa tukio hili.